Tafakari ya Dominika ya 16 ya mwaka wa Kanisa iliyoandaliwa na Padre Bonaventura Maro na kurushwa na Radio Vatikani pamoja na mitandao yake ya kijamii inasisitiza ukuu wa huruma ya uvumilivu wa Mwenyezi Mungu licha ya udhaifu wa dhambi zetu. Mungu hatuadhibu mara moja, bali hutupa nafasi ya kutubu na kupata wokovu ili tuweze kuishi maisha yenye maadili mema. Ujumbe huu mkuu umejengwa juu ya misingi ya kimaandiko ifuatayo: huruma ya Mungu. Mungu wetu ni wa rehema na neema, mvumilivu na mwingi wa fadhili kwa wale wanaomgeukia. Nafasi ya toba. Katika kitabu cha Hekima tunafundishwa kuwa Mungu hutupa nafasi ya kutubu dhambi zetu badala ya kutuangamiza. Wito kwa waamini, tunaalikwa kujenga utamaduni wa kujipatanisha na Mungu na jirani kupitia sakramenti ya kitubio na kuishi kwa uvumilivu. Kardinali walipofika madhabahuni ya Bwana walitoa tafakari ifuatayo.
We continue listening to the parables of Jesus about the kingdom of God. Still from chapter 13 of the Gospel according to St. Matthew, Jesus likens the kingdom of God to a man who sowed good seed in his field.
Tunaendelea kujifunza kupitia mifano ya Yesu Kristo kuhusu ufalme wa Mungu. Bado tupo katika sura ya 13 ya Injili ya Mtakatifu Mathayo. Yesu anaufananisha ufalme wa Mungu na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake.
And in the night, the enemy came and sowed weeds all through the wheat.
Usiku adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano.
The man then instructed his servants to wait until harvest to separate the weeds from the wheat.
Kisha mtu huyu akawaagiza watumishi wake wasubiri hadi wakati wa mavuno ili watenganishe magugu na ngano.
Then the Lord tells his disciples, the kingdom of heaven is like a mustard seed, which may be small, but when fully grown becomes home for the birds of the sky.
Halafu Bwana anawaambia wanafunzi wake ufalme wa mbinguni ni kama punje ya haradali ambayo ingawa ni ndogo, ikikomaa huwa makao ya ndege wa angani.
God's kingdom too is likened to yeast, whose small amount can leaven the entire dough of bread.
Pia ufalme wa Mungu unafanana na chachu ambayo kiasi kidogo tu huumiza donge lote la unga wa mkate. Ndugu zangu, mifano hii inaonyesha uvumilivu wa Mungu na mwanzo wa ufalme wake. Atangoja hadi wakati wa mavuno, yaani wakati wa hukumu, ili kutofautisha magugu na ngano, mabaya na mema, kwa sababu ukuaji wa ufalme wake hukamilika wakati wa mavuno. Hawahukumu mapema mbegu, anatuacha tukue, tukitumaini tutazaa matunda mema. Haki na wema hukutana ndani ya Mungu.
Friends, these parables reveal the patience of God and the small beginnings of His kingdom. He will wait for the time of harvest, the time of judgment, to distinguish the weed from the wheat, the evil from the good. Why? Because the growth of His kingdom ends only at harvest. He does not prematurely judge us, the seeds. He lets us grow and hopefully become fruitful. Justice and kindness meet in God.
Haya ni maneno ya Kardinali Luis Antonio Tagle, mkuu wa Propaganda Fide ya uinjilishaji wa watu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Mkono wangu uliomtia mafuta ndio utakaomtia nguvu.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Adui asipate kumdhuru, wala watesi wake wasipate kumtesa.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye.
Kwa upande wake MwAnA kWeTu katika Dominika ya Julai 19, 2026 alihudhuria misa katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma. Tafakari ya Dominika hii ilitolewa na Frateli Justice Mapesa ambaye alianza kwa kisa cha ajali ya ndege. Ndege moja ya abiria iliruka kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Ilipofika angani, gurudumu lake moja lilichomoka. Watu wa kiwanja cha kwanza walimjulisha rubani, naye akawaeleza abiria kuwa lolote linaweza kutokea, hivyo wawe tayari safarini.
Ndege aina ya Air
Taarifa pia ilitumwa kiwanja cha pili ili kujiandaa kupokea ndege hiyo.
kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Harare ambao wanaingia jijini Nairobi.
Ndani ya ndege kulikuwa na taharuki kubwa, abiria walihisi kuwa kifo kiko karibu. Kwa kila mmoja alianza kujitafakari na kutubu dhambi zake.
Wakati ile ndege inafika pale uwanjani, tairi moja ya upande wa kulia ya ndege ilichomoka. Kumbe ilibidi aanze mawasiliano kuwasiliana na yule rubani aliyoko ndani ya ndege kumtaarifu kwamba tairi moja ilichomoka upande wa kulia. Waliweza kufanya mawasiliano na yule rubani ndani ya ile ndege. Baadaye wakatoa taarifa kule uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Nairobi, ile ndege ambayo ilikuwa inatua kule, nako walianza maandalizi namna gani wataiokoa ile ndege wakati wa kutua. Lakini pamoja na hayo, ilibidi pia abiria ndani ya ndege wapewe tangazo, jamani, tairi moja ya ndege ilichomoka.
Wakatoliki walimtafuta padri ili waungame. Hali ilikuwa ya hofu kubwa, lakini kwa neema ya Mungu ndege ilitua salama katika kiwanja cha pili.
Kwa hiyo kumbe muda wote ndege itadondoka. Aircraft maanake kama tairi moja imeondoka, maanake kuna ajali pale itatokea. Kwa msaada wa wale ambao walikuwa wanaongoza ndege ile sehemu ya pili kule Jomo Kenyatta, basi waliweza kukontrol vizuri ile ndege ikakuwa salama. Lakini ndani ya ile ndege wale abiria, baada ya kutoa ile tangazo, mahangaiko yalikuwa mengi. Itakuwaje? Wengine wakaanza kuuliza kule ndani ya ndege kama kuna padri ili waweze kuungama dhambi zao, maana sasa wanaenda kufa. Hawa walikuwa hawajajiandaa kuingia katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, masomo yetu ya leo yanabeba kichwa cha habari cha ufalme wa mbinguni.
Frateli Mapesa alielezea kuwa hofu hiyo ilitokana na ukweli kwamba wengi hawakuwa tayari kukutana na kifo. Hivyo alisisitiza kuwa kila muumini anapaswa kuishi daima akiwa tayari tayari kwa kuzingatia sifa za ufalme wa Mungu. Ndiyo maana Yesu hutumia mifano kusema ufalme wa Mungu unafanana na hiki na kile badala ya kutoa maelezo ya moja kwa moja.
Nilitambua hilo nikasema kule ambapo kitovu chako kimekata ni lazima kumtolea Mungu sadaka ya ushukuru. Basi napenda kuwatambulisha mapadri ambao nimekabidhishwa pamoja nao. Padri Filipo Mtwa, naomba simama tupungie mikono. Wa pili ni Padri Sulemani Sango, yeye pia Ni mzaliwa wa parokia ya Ingri, kigango cha Nyambogo. Baba, karibu. Kumbe na yeye ni mwenyeji wa kule, sio mgeni kule. Tunakaribishwa kule Ingri, na juzi tulikuwa kule kwa ajili ya misa yake ya shukrani, na leo wameamua kunisindikiza mimi katika parokia hii ya Missenge. Naomba nitangaze envelope. Frateli Japhet Celestine Mapesa, nafasi nawe. Frateli Albert, hawa mafrateli nina historia nao wote wawili, nilikuwa nao kipindi nasoma falsafa, nilikuwa nao kule seminari ya Mtakatifu Antonio wa Padua Mtonga Bukoba, na tena nikawa nao seminari ya Segerea. Kwa mimi nimemaliza, nimewacha wao bado wanapambana, tuwaombee. Kumbe kwa namna pekee basi tuombee Frateli Mapesa ili mwakani muda kama huu mturudishe tena hapa tuje tucheze ngoma, si ndio jamani? Amebakiza kidogo tu atatoboa huko. Kwa hiyo Baba Mapesa tunakuombea sana. Nilikuwa namtania jana kwamba simwage kuongezwa mwakani. Hakikishe mwakani anarudisha tena Missenge. Tuje tumwimbie Mungu utenzi wa sifa na shukrani. Asanteni sana.
Ni mtume nani? Ni mtume nani? Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yasikie yakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana.
Ukingali tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nalikuita ili uwe mtume wangu.
Ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yasikie yakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana.
Utakwenda kutangaza neno langu, usiogope kwa ajili yao.
Ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yasikie yakufuate wewe.
Baada ya misa hii, MwAnA kWeTu alianza safari ya kurejea nyumbani. Njiani alikutana na makundi matatu ya watoto waliokuwa wakielekea kanisani kusali misa ya pili. Kundi la kwanza lilikuwa la mabinti wawili wenye umri wa takriban miaka 10 na 11. Walikuwa wakitaja methali zile za Kiswahili. Siri ya maiti, mwenzake akajibu aijuae mosha. Adhabu kaburini, mwenzake anajibu ajuae maiti. Kundi la pili lilikuwa kubwa na likijumuisha wavulana na wasichana waliokuwa mbele wakimsalimia MwAnA kWeTu kwa heshima, shikamoo, naye akaitikia marahaba. Waliokuwa katikati hawakumsalimu, lakini waliokuwa nyuma walimsalimu. Kundi la tatu lilikuwa la wavulana pekee wakionekana wenye haraka na nyuso zenye hasira. Waliokuwa mbele Salimia, lakini mmoja aliyekuwa nyuma, licha ya kuonekana mwenye hasira zaidi, alimsalimu kwa heshima. Swali ni je, kisa hiki kina maana gani katika mwanga wa Dominika wa masomo ya Dominika hii? Tofauti za watoto, ngano na magugu. Watoto hao wanaonyesha hali tofauti, wapo wenye heshima, wapo wanaopuuza na wapo wenye hasira. Hata hivyo wote wanaenda kanisani. Hii inaakisi maisha ya waamini. Ndani ya jamii moja kuna wema na udhaifu, lakini wote wako safarini kuelekea kwa Mungu. Kila mtu ana chembe ya wema. Hata wale walioonekana wakali bado walionekana na ishara ya heshima. Hii inaonyesha kuwa ndani ya kila mtu, hata akiwa na mapungufu, kuna wema fulani unaweza kukua kama punje ya haradali au chachu. Tusiharakishe kuwahukumu watu kwa matendo yao ya nje. Kila mtu yuko katika safari ya imani na Mungu anaendelea kufanya kazi ndani yetu. Katika maisha ya imani watu hutofautiana sana, lakini Mungu huvumilia wote kwa kuwapa nafasi ya kukua na kubadilika. Hukumu ya mwisho iko mikononi mwake, si yetu. MwAnA kWeTu anatambua viongozi wa dini wanalo jukumu la kuturejesha katika njia kuu pale tunapokengeuka, na hata hivyo makala haya yanatumika kama kengele ya kukumbushana mimi na wewe na kuwakumbusha watoto wetu wawe wanakumbuka kwa heshima kubwa pale wanapokutana nao. Na isitoshe, MwAnA kWeTu njiani aliwakumbusha wale waliomnyima shikamoo kusalimu kubwa kila wanapokutana nao. MwAnA kWeTu upo, kumbuka, kutoka magugu hadi ngano, nafasi ya toba na mabadiliko. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.